Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Afisa wa afya wilaya ya Mjini Faki Makame Faki amewataka wahudumu wa afya ya jamii wa kujitolea kuelimisha jamii juu ya afya ya uzazi kwa mama wajawazito na watoto ili kupunguza vifo vya mama na watoto. Kauli hiyo ameitoa wakati wa ufungaji wa mafunzo elekezi kwa wahudumu hao katika shule ya Sebreni. Amesema mafunzo hayo yakitumika vizuri yatasaidia kutambua dalili za hatari kwa mama wajawazito, hivyo kuweza kupatiwa huduma za afya kwa wakati.
Kwa hiyo sisi kama tumepata mafunzo haya, hatuna budi kwenda kuwasomesha wenzetu. Tusije tukayaacha hapa hapa au tukaenda tukatia kwenye madro. Tumepata mafunzo na unatakiwa ukipata mafunzo uende kwa nini? Ukawafahamishe wenzako hiyo elimu uliyoipata. Kama hukuifanya hivyo, ina maana utakuwa maskini. Fanyie kazi, uelimishe wenzako ili tuone afya za kina mama na mambo mengine yote mliofundishwa wilaya hii ya Mjini yanakwenda vizuri. Hatuingii kunako mstari mwekundu. Tumefahamiana eh? Kwa nikisema tuingie katika mstari mwekundu, mtu kutokuwa na afya nzuri anaingia katika mstari mwekundu na baadaye inampelekea nini? Kifo au athari nyingi ambazo zinampelekea mpaka yeye kupotea kisaikolojia, yani kukata tamaa na mambo mengi sana. Najua mmefundishwa mambo mengi ya kuweza kwenda kuelimisha watu na watu wengineo katika masuala haya tuliyofanyia kazi muda wa siku 3 hapa. Sawa jamani eh? Na msisite kama mtu hajafahamu, walimu wapo, akapiga basi simu kwa utaratibu wake mwenyewe, naomba msaada kipengele fulani mimi sijakifahamu, naomba msaada kuna hichi nifanye hivi eh? Au naomba msaada kuna mtu anataka kusaidiwa nifanye nini? Wewe piga simu kwa Riziki, piga simu kwa Bijamila, piga simu kwa Bifatu, hao wote hawapigeni simu ili tutapiga zile simu tu wenyewe tutaambizana tusaidiwe vipi au kuna issue gani inataka kufanyiwa kazi.
Aidha, amewataka wahudumu hao kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha lengo la serikali la kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto linafikiwa. Naye Jamila Yusufu, afisa wa afya, amewataka wahudumu hao kutumia mafunzo waliyopata kufanya yale waliofundishwa.
Mnatakiwa mkawasimamie nani? Waelimishaji rika ambao mtapangiwa. Jumatatu nimesikia wamesema D3, si ndio? Mtakaa nao, mtaonyeshwa ni wangapi, ni nani na nani. Na pia kuna mikutano yao inatakiwa muwe mnafuatilia, muwe mna rekodi. Hakuna kazi isiyokuwa na nini? Na rekodi. Kwa hiyo jamani, rekodi ni muhimu. Ukiacha mambo ya malipo, lakini rekodi ndiyo kinachofanya na ndio kinachoonekana.
Nao wahudumu wa afya ya jamii na taifa wamesema kutokana na elimu na mafunzo waliyopata kutoka kwa walimu wao watahakikisha wanafanya kazi na kuelimisha jamii katika kuhakikisha afya zinaimarika.
Lengo ni kuwahudumia wamama wajawazito, watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na pamoja na yale maradhi yaliyo hatarishi katika jamii ikiwemo kama kipindupindu, korona na kadhalika. Na leo hapa tumekuja kwa ajili ya kupatiwa mafunzo zaidi, kupewa uelewa juu ya kufanya kazi na waelimishaji rika ambao sisi kazi yetu itakuwa ni kuwasimamia wao katika kufanya majukumu yao na kuhakikisha tunaweza kusonga mbele katika jamii zetu.
Kwa ujumla, naomba itegemee kwamba tuko vizuri vijana na kwamba elimu tuliopewa itafika kwa walengwa.
Baada ya kupewa haya mafunzo tuyatumie ipasavyo kama tulivyosomeshwa. Pia tuende huko katika jamii zetu tushajihishe vijana wale elimu rika watoe mafunzo kwa ufasaha, ili watoto au vijana tulioambiwa tuwafikishie hii elimu wafaidike na hili.
Mafunzo hayo ya siku 3 yametolewa na Wizara ya Afya kwa udhamini wa Ditri pamoja na Zafa Plus. Asia Faridu, Zenj TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.